God, we say thank you, Lord. We say thank you, Lord.
Asante, wewe ni mwema, asante.
Mighty God,
Asante, nasema
none is like you, Jesus. None is compared to you, Lord.
asante, wewe ni mwema, asante.
You alone are seated on the throne. Take all the adoration, Lord. All glory unto your name. We love you, Jesus. We love you, Jesus.
Asante, wewe ni mwema, asante.
Asante, nasema asante, asante,
Asante, wewe ni mwema, asante.
Asante, nasema asante,
Asante, asante, wewe ni mwema, asante.
asante, Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We love you, Lord.
Asante, nasema asante.
We love you, Jesus. We love you, King of Kings.
Asante, wewe ni mwema, asante. Asante, nasema asante. Asante, wewe ni mwema, asante. Asante,
Asante, nasema asante.
asante, wewe ni mwema, asante.
Asante,
Asante,
nasema asante. Asante, asante Yesu.
asante, wewe ni mwema, asante.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Asante, asante,
Asante.
asante, wewe ni mwema, asante. Asante, nasema asante.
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 Asante Yesu. Wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Nani aliye kama wewe Yesu? Pokea sifa. Asante. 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 Nasema, oh, nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Yesu. Tunasema asante, asante Yesu. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba. Nasema asante, asante, asante.
Jesus.
Asante. Asante Bwana.
Asante.
Nimeona fadhili zako.
Oh, yes, Jesus.
Nimeona matendo yako.
Thank you, Jesus.
Ninaujua upendo wako Bwana.
Oh, ndio Bwana.
Asante.
Asante.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
Asante kwa mwaka huu.
Asante Bwana.
Asante kwa Jumapili zote.
Oh, asante.
I have seen you.
Asante.
I have seen you.
Yes, Jesus.
I have known you.
Yes, Jesus.
Thank you, Daddy.
Asante Bwana.
Lift your hands and thank him.
Inua mikono mshukuru.
Lift your hands and thank him.
Inua mikono shukuru Bwana.
Worship him in his presence.
Waabudu uweponi mwake.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
We have seen you.
Tumeona, tumekusikia,
We have heard you. We have tasted of your goodness.
tumeonja wema wako, tumeonja huruma zako.
We have tasted of your mercy. Asante.
Asante.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
Ibwega Mwathani.
Ibwega Ngai.
We have seen you.
Tumekuona, tumekusikia.
We have heard you. Imela Papa.
Imera Baba, tunakuheshimu.
We honor you. We worship you.
Oh, tunakuabudu.
We are grateful.
Oh Bwana, oh Bwana, we are grateful.
We are grateful. We are grateful. Asante Bwana.
Asante Bwana.
We have come to say thank you.
Tumekuja kusema asante.
We have come to honor you for the year 2019.
Yes, Lord. Oh, thank you, Jesus.
In this last Sunday, we Have reported here.
Thank you, Jesus.
Yes, Jesus.
Thank you, Jesus.
Just take your time and thank him.
Thank you, Jesus.
Yes, Lord.
Take your time and thank him.
Thank you, Jesus.
Take your time and thank him.
Thank you, Jesus.
He has preserved you.
Thank you, Jesus.
He has kept you alive.
Thank you, Jesus.
He has watched over your life.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
Asante Baba.
Asante Baba.
I have seen your goodness.
Tumeona wema wako.
I have tasted of your mercy.
Nimeonja huruma zako.
You have been my God.
Asante Bwana.
You have been my helper.
Umekuwa Mungu.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
Asante kwa wema wako.
Asante Bwana.
Asante kwa fadhili zako.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
You have done well.
Umetenda mema.
You have lifted us.
Umetuinua.
You have blessed us.
Umetubariki.
You have empowered us.
Umetutia nguvu.
You have preserved us. We are here to say thank you.
Umetuhifadhi. Tuko hapa tuseme asante.
We are here to say thank you.
Thank you, Jesus.
Tunasema asante.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Abba Father.
Thank you, Lord.
What could have happened if you are not on our side?
Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Our enemies could have swallowed us,
Yes, Lord.
Oh, thank you, Jesus.
but you have preserved us.
Yes, Lord.
Yes, Jesus.
We thank you, Abba Father.
Yes,
Thank you,
We
Lord.
Lord.
bless your name.
Yes,
Oh, thank you,
We
Jesus.
Jesus.
We
exalt your name.
Thank you, Jesus.
exalt you, Lord.
Many are the things you have done.
Yes, Lord.
Thank you, Jesus.
Wonderful are the things you have achieved.
Yes, Jesus.
Thank you, Jesus.
Great are your promises.
Thank you, Jesus.
Yes.
Great are your accomplishments.
Thank you, Jesus.
Yes.
Great is your favor.
Thank you, Jesus.
Yes.
Great is your mercy.
Thank you, Jesus.
Yes.
Great is your love.
Thank you, Jesus.
Yes.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Tunasema asante.
Asante Yesu.
Tunasema asante.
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 We are grateful.
Yes, Jesus.
Thank you.
We are grateful.
Yes, Lord.
Thank you, Jesus.
Ibwega Mwathani.
Ibwega Ngai.
Ibwega Jesu.
Ibwega Baba.
Ibwega Bwana.
Ibwega Ngai.
We honor you.
We honor you.
We bless you.
Tunakuheshimu.
Bless you.
Oh, we thank you.
Thank you, Abba Father.
Thank you, Lord.
Asante Baba.
Nimeona uwezo.
Oh, yes, Lord.
Nimeona mapenzi yako.
Yes, Jesus.
Nimeona wema wako.
Asante Yesu.
Asante.
Asante.
Dad, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We celebrate you.
Tunakusherehekea.
You have done so well.
Umetutenda mema.
You have done so well.
Umetutenda mema.
You have done so well.
Umetutenda mema.
Clap your hands and worship him.
Weka mikono pamoja mwabudu.
He has done so well.
Ametenda mema.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
The Lord has done so well.
Na Bwana ametufanya mema.
This is the last Sunday of this year.
Hii ni Jumapili ya mwisho mwaka huu.
This is the last Sunday of this year.
Hii ndiyo Jumapili ya mwisho mwakani.
There has been an altar on fire
Kumekuwa madhabahu yaliyo na moto
from January to December.
kutoka Januari hadi Disemba.
We glorify the Lord.
Tunalitukuza jina la Bwana.
The grace to stand in his presence.
Neema imeinuka katika mahali pake.
The grace to stand in his presence
Neema ya kusimama uweponi mwake kwa mwaka mmoja sio mchezo.
for 1 year is not a joke. If you are clapping, clap your hands and give him praise.
Kama unapiga makofi, mpatie utukufu.
Hallelujah.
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 The testimonies and the miracles
Ushuhuda na miujiza
the Lord has granted us.
Bwana ametuwezesha.
The open doors, the breakthroughs, accomplishments.
Milango wazi, milango ya upenyo, matimilizo.
We are here to say thank you, Lord.
Tuko hapa kusema asante.
We are here to say thank you, Lord.
Tuko hapa kusema asante.
We are here to say thank you, Lord.
Tuko hapa kusema asante Bwana.
We have enjoyed good health.
Tumefurahia afya njema.
Thank God for your health.
Shukuru Bwana kwa afya.
Thank God for your functioning body organs.
Shukuru Bwana kwa vifaa vya mwili vinafanya kazi.
You have enjoyed good health.
Umefurahia afya njema.
God has fed you every day.
Bwana amekulisha kila siku.
He has clothed you every day. He has supplied a roof over your head.
Amekuvika mavazi kila siku.
He has watched over your going out and your coming in.
Amekutwalia paa katika kichwa chako. Ametazama kutoka kwako na kuingia kwako.
He has honored you with beautiful, glorious days.
Amekuheshimisha na siku zilizo na utukufu.
Clap your hands and honor God.
Weka mikono pamoja, mheshimu Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even if you have lost something,
Hata kama umepoteza kitu,
God is the reason you have not lost everything.
Bwana ndiye sababu hujapoteza vyote.
And whatever God has said throughout this year,
Na chochote Bwana amesema mwakani, niko na ushuhuda wa moyo, itatimia.
I have a witness of the Spirit. It shall come to pass. I said it shall come to pass.
Nasema itatimia kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Congratulations.
Hongera.
I said congratulations.
Nasema hongera.
I congratulate all of you.
Nawapea hongera kila mmoja.
You have come consistently for 52 Sundays.
Mumekuja mfululizo Jumapili 52.
Give your neighbor a high five and tell them congratulations.
Congratulations.
Hallelujah.
Hallelujah.
Persistence wears off resistance.
Mfululizo huondoa pingamizi.
If you persist on anything,
Ukiwa na mfululizo katika jambo,
you see the results you are looking for.
utaona matokeo unayotafuta.
Hallelujah.
Hallelujah.
We celebrate all of you.
Tunawafurahia nyote.
Mwangalie mwenzako mwambie you are celebrated here.
You are celebrated here.
Hallelujah.
Amen.
We thank God for all the people, all the members, all the associates, all the friends,
Tunashukuru Bwana kwa washirika wote, washikadau wote na wahusika wote, wahiza,
all the ministers who serve.
wahuduma wote wanaotumika.
And at the end of this service, I will release some blessing over your life.
Na baada ya ibada hii nitaachilia baraka juu ya maisha yenu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Our labor in the Lord is not in vain.
Kazi zetu katika Bwana si za ubatili.
I take it again. Our labor in the Lord is not in vain.
Kazi yetu katika Bwana si ya bure.
There is a reward, and it is a good reward.
Kuna zawadi, na ni zawadi iliyo bora.
You will be rewarded.
Utapewa tuzo.
Clap your hands again and worship him.
Weka mikono pamoja, mpatie utukufu Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to our God.
Utukufu kwa Mungu wetu.
Amen.
Amina.
I want us to bless our children.
Nataka tubariki watoto wetu.
They told me today they want to have their session.
Waliniambia leo wanataka kuwa na ibada yao.
They miss their fellowship.
Wanatamani kuwa na ushirika wao.
Lift your hands towards our children.
Inua mikono yako kuelekea watoto wetu.
Father, we speak a blessing of our sons and our daughters.
Baba, tunanena baraka juu ya wana wetu.
They shall be mighty in the land.
Watakuwa wakuu kwenye nchi.
They shall possess the gates of their enemies.
Watamiliki malango ya maadui zao.
It shall be well with our sons and our daughters.
Itaenda vyema na wana wetu wa kike na wa kiume.
May the Lord bless you.
Na Bwana awabariki.
May the Lord keep you.
Na Bwana awalinde.
May the Lord satisfy you with good things.
Na Bwana awashibishe na vitu vizuri.
Because this is the last Sunday this year,
Maana hii ni Jumapili ya mwisho mwaka.
I decree you see many last Sundays of many years.
Natangaza utaona mwisho wa miaka mingi maishani.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
And as you move to the school next year,
Na mnapoenda shuleni mwaka ujao,
I know many of you are upon promotion.
na amini wengi watakuwa na kupandishwa vyeo.
May you be promoted handsomely in the name of Jesus.
Na upandishwe vyema katika jina la Yesu.
Your parents are blessed through you.
Mara wazazi wenu wamebarikiwa.
Your teachers are blessed through you.
Walimu wenu wamebarikiwa.
It shall be well with you.
Itakuwa vyema nanyi
In Jesus' mighty name.
kwa jina kuu la Yesu.
Amen.
Amina.
Clap your hands and appreciate our children.
Weka mikono pamoja, furahia watoto wetu
In Jesus' mighty name.
kwa jina kuu la Yesu.
I appreciate all of you.
Na wafurahia nyinyi wote.
This is the last Sunday of the year 2019.
Hii ndiyo Jumapili ya mwisho mwaka 2019.
The Lord has done so well,
Na Bwana ametutenda mema
and He has preserved all of us.
na ametuhifadhi kila mmoja wetu,
And to this we are very, very grateful.
na kwa maana jinsi hiyo tunashukrani.
Today I want to bring the word of God,
Na siku ya leo nataka kuleta neno la Bwana,
even painting the picture spiritually, the season we are entering into.
na pia nikiweka picha ya kuonyesha majira ambayo tuko ndani yake.
We are entering into a new season,
Tunaingia katika majira mapya,
and all of us must be ready.
na kila mmoja wetu lazima tuwe tayari.
Amen.
Amina.
Genesis number 30,
Mwanzo sura ya 30
verse number 22 and the following.
mstari wa 22 na kusonga mbele.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
And God remembered Rachel and listened to her and opened her womb.
Na Mungu akamkumbuka Rakeli, na Mungu akamjibu na akafungua tumbo lake la uzazi.
And she conceived and bare a son, and said, God has taken away my reproach.
Na akatunga mimba na akasema, akapata mwana kijana, na akasema, tazama Bwana ameniondolea aibu.
And she called his name Joseph and said, the Lord shall add to me another son.
Na akamuita jina lake Yusufu, na akasema, kwa maana Bwana ataniongeza mwana mwingine.
And it came to pass when Rachel had borne Joseph that Jacob said unto Laban, send me away,
Na ikakuja kutukia wakati Rakeli alipomzaa Yusufu, akamwambia Yakobo akamwambia Labani, nitume tafadhali,
that I may go unto my own place and to my country.
na ili niweze kurejea katika nchi yangu, katika sehemu ya nyumbani kwetu.
Give me my wives and my children for whom I have served you.
Nitwalie basi wake wangu pamoja na watoto wangu, ambapo kwao nimekutumikia.
And let me go, for you know my service which I have done for you.
Na uniachilie basi niende, maana unajua huduma ambayo nimekutumikia.
And Laban said unto him,
Na Labani akamwambia,
I pray thee, if I have found favor in your eyes, tarry.
tafadhali basi kama nimepata kibali machoni pako kawia,
For I have learned by experience that the Lord has blessed me for thy sake.
kwa maana nimejifunza kupitia uzoefu ya kwamba Bwana amenibariki kukupitia wewe.
Proverbs 4 verse 18.
Mithali 4 mstari wa 18,
The Bible said, but the path of the just is as the shining light
Biblia inasema barabara na njia ya mwenye haki ni mwanga ung'ao,
that shineth more and more unto the perfect day.
unaong'aa zaidi na zaidi hata kwa siku iliyo kamilifu.
The path of the just is like the shining light.
Njia ya mwenye kunyooka ni kama mwanga ung'ao,
It shineth more and more
inang'aa siku baada ya nyingine,
unto the perfect day.
hata kwa siku iliyoimarika.
I want to talk about what I've titled, Laban, Let Me Go.
Nataka kuzungumza kuhusu ujumbe ambao ninauita Labani niachilie niende.
In Genesis 1 verse 38,
Katika Mwanzo sura ya 31 mstari wa 38,
we see Jacob saying, 20 years I have been with you.
tunaona Yakobo akisema, miaka 20 nimekuwa na wewe,
Thy ewes and thy she-goats have not cast their young,
na kondoo zako hazijapoteza, hazijaafya mimba ya wanawe,
and the rams of thy flock have I not eaten.
na kondoo za mifugo yako sijawala.
Verse 41, he says, thus have I been 20 years in your house.
Mstari wa 41 inasema, kwa hivyo basi miaka 20 nimekuwa kwa nyumba yako,
I have served you for 14 years for your two daughters,
nimekutumikia miaka 14 kwa sababu ya binti wako wawili,
and 6 years for your cattle.
na miaka 6 kwa sababu ya mifugo,
And you have changed my wages 10 times.
na umebadilisha mshahara wangu mara 10.
I want every believer here to understand,
Ningelitaka kila muumini hapa aelewe,
freedom is never granted, freedom is taken.
uhuru haupatianwi, uhuru unanyakuliwa.
And I said again, if you are not vocal, you die local.
Na nikasema tena, kama hauna sauti unakufa ukiwa wa jumuiya ya kawaida.
Your emancipation is heralded by your voice.
Kutenda kwako kwa ushindi kunatangazwa na sauti yako.
If you are not voice, if you are voiceless, you fail to be effective in the spiritual realm.
Kama hauna sauti Kuwa na athari katika ulimwengu wa rohoni.
It came a day.
Ikafika siku,
The way Proverbs is saying there is a perfect day.
na kama vile Mithali inasema kuna siku iliyokamilika,
There was a perfect day for Jacob.
kukawa na siku kamilifu kwa Yakobo, na akajielewa,
And he realized himself. He discovered himself that he came to visit
akagundua yeye ni nani, hadi akajua alikuja kutembea
and he has stayed for 20 years
na amekaa miaka 20,
because he met a man
kwa sababu alikutana na mtu
who was a trickster par excellence.
aliyekuwa mjanja katika kufanikiwa.
In this decade, the 20 years are over.
Hata katika miaka 20 imeisha,
And we are going to a new dispensation.
na tunaingia katika upeo mwingi.
A time has come for you to discover yourself, child of God.
Wakati umewadia wewe ujielewe, mwana wa Mungu.
You must demand your freedom
Lazima uagize uhuru wako
from your physical and spiritual oppressors.
kutoka kwa wanaokufinyilia wa kiroho na wa huru,
And you must go to do what God called you to do.
na ni lazima uende kutenda kile Bwana alikuita utende.
I announce as you enter the year 2020,
Natangaza unapoingia mwaka 2020, hautakuwa mtumwa wa mtu,
you will not be a slave to no man. You will not be a slave to economy.
hautakuwa mtumwa wa uchumi,
You will not be a slave to poverty.
hautakuwa mtumwa wa umaskini, hautakuwa mtumwa wa maradhi,
You will not be a slave to sickness. You will not be a slave to death.
hautakuwa mtumwa wa
You will receive your total freedom.
utapokea uhuru wako.
I said you are receiving your total freedom.
Amen.
We are telling every Laban, 20 years are enough.
Tunaambia kila Labani, miaka 20 imetosha, wacha niende.
Let me go. I stand on this altar and I announce your freedom is here.
Nasimama kwa haya madhabahu.
I announce your freedom is now.
Yes.
I announce your time to go free has come.
Yes. Yes.
Receive your freedom, child of God.
I receive.
Receive your freedom by fire.
I receive.
Receive your financial freedom.
I receive.
Receive your spiritual freedom.
I receive.
Receive your physical freedom.
I receive.
Can you shout yes?
Yes.
Please be seated.
Tafadhali unaweza keti.
Jacob entered the house of Laban
Yakobo aliingia kwa nyumba ya Labani
to hide for a while.
Akiwa anatafuta mke
To hide for a while.
ajifishe kwa muda kitambo, samahani,
And he ended up wasting 20 years.
na akaendelea kupoteza miaka 20.
He was running away from the anger of Esau.
Alikuwa anatoroka kutoka kwa hasira ya Esau.
But when he met his uncle Laban,
Alipokutana na mjombawe Labani, Labani akamwangalia
Laban looked at him and he said, you are flesh of my flesh.
akasema, wewe ni nyama za nyama yangu, wewe ni mwana wa maana umekuja, nataka tuwe na mpango na nene ya maisha yako.
You are the son of my sister. Because you have come, I want us to have a contract. I speak over your life. Any Laban preparing to stagnate your life, I sink them today by the grace of God.
Labani yeyote anapanga kuduisha maisha. Amen.
They will never arrest your life.
Amen.
I said you'll never be arrested.
Amen.
You'll never be a slave against your will.
Amen.
Receive that grace and shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Shout fire. Yeah, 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 yeah.
Fire, ya, ya, ya.
There are some funny people in our midst.
Kuna watu wa kuchangaza miongoni mwetu.
Remember the other time we said, God is saying, among my people, they are found evil men.
Kumbuka siku ile ingine tulisema, Mungu anasema kati ya watu wangu kumepatikana watu waovu,
They set snares and they catch men.
wanaweka mitego na wanakamata wanadamu.
Among my people, they are found evil men.
Kati ya watu wangu kumepatikana watu waovu, wanaweka mitego na wanakamata wanadamu.
They set snares and they catch men. There are some dangerous people.
Kuna watu hatari, na Mungu akaninenea
And God spoke to me. And he told me as we enter the year 2020, all the dangerous evil people that are positioned to catch men, that set traps to trap men, they will never catch you.
akaniambia, tunapoingia mwaka mpya, watu wote waovu waliojiweka wakamate watu, waweke mitego ya kutega watu, hawatakupata.
They will never trap you.
Amen.
They will never delay you.
Amen.
They will never sabotage you.
Amen.
They will never stagnate you.
Amen.
Shout fire 3 times.
Fire!
Number 2.
Fire!
Number 3.
Fire!
Hallelujah.
Hallelujah.
When they come to talk to you,
Wanapokuja kukuongelesha,
they cook themselves first.
wanajipika kwanza.
And they put some things in their tongue.
Na wanaweka vitu fulani kwa midomo yao.
And as they talk to you, you have no power to say no.
Wanapokuongelesha hauna nguvu za kusema la.
I announce in the year you are entering, evil men will never cross your path.
Natangaza mwaka unaoingia, watu waovu hawatapita njia yako.
Satanic agents and disciples will never cross your path.
Amen.
Witches and the wizards will never cross your path.
Amen.
Receive that grace and shout yes. Shout yes.
Yes.
Shout yes.
Yes. Yes.
Among my people, they are found evil men.
Kati ya watu wangu nimepata watu waovu.
They are evil.
Wao ni waovu, wanaweka mitego,
They set traps. They throw the nets.
wanarusha nyavu, wanakamata wanadamu.
And they catch men. Jacob was arrested
Yakobo akakamatwa na mjomba wake, alikuwa ameenda kutembea,
by his own uncle. He had gone to visit. He was put into a contract.
akawekwa kwa mpango,
And the man used sweet ones.
na huyu mtu akatumia maneno matamu, akamwambia, unapoishi hapa
And he told him, as you stay here, you can't work for me for nothing.
hauwezi nifanyia kazi bure.
After he had been there briefly,
Baada ya kuwa hapa kidogo, na akasema
and he said, I want to give you a salary.
nataka nikupatie mshahara.
Jacob said, I will labor for you for 7 years, that you give me your daughter Rachel.
Yakobo akasema nitakufanyia kazi miaka 7, lakini unipatie binti wako Raheli.
He was told very well.
Akamwambia ni vyema.
To cut the wrong story short, after 7 years, he was given the wrong one.
Kukata hadithi mrefu, baada ya miaka 7 akapatiwa yule asiye.
And when he complained, he was told that is the law.
Na wakati aliteta akaambiwa hiyo ni mbaya,
That is the law. That is the procedure.
hiyo ndiyo sheria inatumika,
That is how things are done here.
hivyo ndivyo mambo hutendwa hapa.
He was told if you can work for more 7, you can still have Rachel.
Akaambiwa kama utafanya miaka 7 utapata Raheli,
So his 14 years were committed.
na miaka ingine 14 ikajumulishwa.
I came with the fire in my spirit to release you from every prison of man.
Nimekuja na moto kwa roho. Amen.
I release you by the finger of God.
Amen.
And I declare you are free in the name of Jesus.
Amen.
Receive your freedom, child of God.
Amen.
Receive your freedom, child of God.
Amen.
Receive your freedom, child of God.
I receive.
Shout amen.
Amen.
So for 14 years,
Kwa hivyo miaka 14
every time he complained, the man could sweet talk him.
kila wakati alinungunika, yule mtu akamnenea maneno matamu.
I asked God to put the fire in your ears.
Amen.
Did you hear that?
Yes.
Let God put the fire in your ears.
Na Mungu aweke moto kwa masikio.
That the wrong things that are intended to bring you down, they will never enter your ears.
Yes.
Receive that grace and shout, yeah.
Yes.
Business people are losing money
Watu wa biashara wanapoteza pesa
because of people who have cooked themselves.
kwa sababu ya watu wamejipika.
And when they come to you, they have already dealt with what they are coming to tell you.
Wakati wanakuja kwako wamejipanga sawa sawa vile watakwambia.
Educated, civilized men have talked to me, even in this town, they have lost millions.
Yes.
Through men, through tongues, men and women.
Kupitia ulimi.
Maliko Bosata.
Raka rahusha.
That devil must die.
Yes.
I said that devil must die. What you have suffered this year, you will not suffer next year.
Yes.
I said you will not suffer next year.
Yes.
That pain you have gone through, you will not go through that pain again.
Yes. Yes.
Jump on your feet and say, I am free.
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 Please be seated.
Tafadhali unaweza keti.
The Bible said, for 14 years, Jacob labored to marry.
Na Biblia inasema miaka 14 Yakobo akafanya kazi aoe.
And when he wanted to go,
Na wakati alikuwa anataka kuenda, oh Mungu wangu, wakati alitaka kuenda, yule mtu anamwambia huwezi niacha.
oh my God, when he wanted to go, the man said, you can't leave me. Let us see this scripture. Hey, my God is good.
Hebu tusome hili andiko.
Go to Genesis number 30,
Tuende kwa Mwanzo sura ya 30 mahali tulikuwa.
where we were. My God.
Mungu wangu.
Hey.
Haleluya.
Verse 27.
Mstari wa 27.
Hallelujah. Verse 27.
Mstari wa 27.
Give us NIV for common understanding.
Aha, tupatie NIV tufahamu kihalisi.
NIV of that nini.
Aha.
But Laban said to him,
Lakini Labani akamwambia,
remember, this man has wasted 14 years
kumbuka huyu mtu amepoteza miaka 14 na anataka kwenda.
and he want to go. Then Laban tells him, if I have found favor in your eyes,
Na Labani anamwambia, kama nimepata kibali machoni pako, tafadhali kaa.
please stay. I have learned by divination
Nimejifunza kupitia ubabanuzi
that the Lord has blessed me because of you.
ya kwamba Bwana amenibariki kukupitia.
The man was a diviner.
Yule mtu alikuwa muotaji,
Is that the right word for diviner?
alikuwa mranguzi.
Uh-huh. The man was a diviner.
Yule mtu alikuwa mlanguzi.
And he told them, I have learned by divination.
Akamwambia, nimejifunza kupitia uraguzi.
Nimetembea kwa madhabahu yangu.
Ehe.
Nimeenda kuonewa.
Yes.
Na nikaonewa, nikaambiwa hizi baraka zimeletwa na wewe.
Yes.
Tafadhali usiende.
Yes.
Mwangalie mtu alipo sura, mwambie nitaenda.
Nitaenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tafadhali usiende. Nilienda kule nyuma ya nduka huko. Nikaangaliliwa. Ndeta ndaringirwa. Ndonerwa ndategerwa mantu. Nderwa thari minonto bwaku. Ito ndakwelensa. Ugeta, mwambie mwenzako nitaenda.
Nitaenda.
14 years.
Miaka 14
He had started waking up.
alikuwa anazidi kuamka.
And the man told him, nimeelewa.
Yes.
Hizi baraka zimeletwa na wewe.
Ajili yako.
Na saa hiyo anamwambia baraka zimeletwa na wewe, hana chochote.
Kabisa.
Sikiza huyo dada anasema imagine.
Imagine.
Hallelujah.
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 14 years he wasted.
Miaka 14 alipoteza.
And then diviner tells him, nimeambiwa Mungu wako
Na muranguzi anamwambia, nderererwa murungu oku.
amenibariki kwa sababu yako.
Yes.
Ukienda baraka zinaenda.
Kabisa.
Tafadhali keti. I'll give you another salary.
Nitakupatia mshahara mwingine.
And then he asked, what will be the salary this time?
Akauliza mshahara itakuwa nini?
He told them, name it.
Akamwambia itaje, nitatenda kile utataja.
I'll do what you say. Jacob said, I have looked at the flocks.
Yakobo akasema, nimeangalia mifugo,
We are very few spotted.
tuko na mifugo kadhaa iko na mawaa.
So any flock that is spotted, that is marked, that is streaked, that is my wages.
Kwa hivyo kila mfugo ulio na mawaa ambayo iko na mawaa, iko na dosari, hiyo ndiyo itakuwa mshahara wangu.
The man said it's a deal.
Na yule mtu akasema imetimilizwa hivyo.
And then Jacob was given a divine idea.
Na Yakobo akapewa wazo la kiungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Laban thinks he is smart.
Labani anafikiria ni mjanja.
Wait until our God
Ngojea hadi Mungu wetu
comes to settle the accounts.
akuja asawasishe mahesabu.
God comes to settle accounts.
Mungu huja kusawasisha mahesabu.
Whatever you may think you have lost, as long as you are in God, it will come back.
Chochote unawe. Yes.
I said it will come back. It will come back.
Yes.
Whatever it is.
Chochote kile.
They may be celebrating they have shortchanged you, but wait until God reports.
Yes.
I ask God to balance your accounts for the year 2019.
Yes. Yes.
I ask God to give you what men have denied you for this year 2019 in the name of Jesus.
Yes. Yes.
Receive that grace, child of God.
Yes.
Receive that favor and shout hallelujah.
Hallelujah.
Whatever you think you have lost this year, receive it by grace. I say receive it by grace.
Yes. I receive.
Those who have lost money, receive your money back.
I receive.
Those who have lost opportunity, receive better opportunities.
I receive.
Those who have lost whatever you might have lost, take it back in the name of Jesus.
I receive it.
God came to balance the account.
Na Mungu akaja kusawasisha mahesabu.
And he gave Jacob an idea.
Na akapatia Yakobo wazo.
You can't waste 20 years.
Hauwezi poteza miaka 20.
I said you can't waste 20 years. You can't labor for nothing for 20 years.
Hauwezi poteza miaka 20. Hauwezi fanya kazi bure.
You can't be working somewhere for 20 years for no nothing until yeah.
Yes. Yeah. Yeah.
Lift your right hand and say, my Father, my Maker, whatever they have taken from me, I take it back in the name of Jesus.
My Father, my Maker, whatever they have taken from me, I take it back in the name of Jesus.
Shout amen.
Amen.
I hear the Spirit saying double for trouble.
Yes.
Double for trouble.
Yes.
Double for trouble.
Yes.
I said double for trouble.
Yes.
Double for trouble.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
You get double whatever you have lost. In the year 2019.
Yes. Yes.
Receive that grace and shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Hallelujah.
Hallelujah.
God gave him an idea.
Na Mungu akampatia wazo.
And he went and he cut a poplar branch.
Akaenda akakata miti.
And he shaped it the way he wanted the animals to look like.
Akaiweka vizuri vile alitaka mifugo wale wakae.
In then the peeling of them back in a pattern.
Akaondoa maganda kwa mpangilio.
A pattern that looks like your jacket.
Mpangilio unaofanana na vazi hili.
I want you to see white and black. White and black.
Ya nyeusi na nyeupe.
And he came with that stick.
Akaja na ile miti.
And every time they were taking water, the animals were taking water,
Na kila wakati wanyama walikuwa wanakunywa maji,
he could put that stake in front of them.
angeweka ile miti mbele yao.
What you see, you become.
Kile unaona utafanyika.
I said what you see, you become.
Kile unaona utafanyika.
What you see, you become.
Kile unaona utafanyika.
He put that branch before the flock.
Akaweka ile miti mbele ya mifugo.
Every time they were mating,
Wakati wowote ambao walikuwa wanachumbiana,
wanajamiana.
wanajamiana zamani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Every time he could put it before them.
Anaweka mbele yao.
And it was an instruction.
Na ilikuwa maagizo,
You produce like what you see.
utazaa kama kile unaona.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Hey!
Hey!
He put that branch, and all the flock were seeing it.
Akaweka ile miti na mifugo yote walikuwa wanaona, na wanakula mifugo, na wanakunywa wanaona, na wanajamiana wanakunywa.
As they are eating, they are seeing it. As they are drinking, they are seeing it. As they are mating, they are seeing it. And they started producing according to what they see.
Wakaanza kuzaa kulingana na kile waliona.
It is God who had told his grandfather,
Ni Mungu alikuwa ameambia babu yake, ubali utaona nitakupea, na hiyo neema ipo.
the far you can see, I will give it to you. That principle is still alive. The far you can see, I will give it to you.
Ubali utaona nitakupatia.
The animals started producing according to what they saw.
Wanyama wakaanza kuzaa sawa sawa na kile waliona.
Yeah.
Yeah.
Laban started asking, what am I seeing?
Labani akaanza kuuliza, naona nini?
If he was a modern man, he could have tried several grasses.
Kama ni mtu wa kisasa angejaribu miwani kadhaa.
Am I seeing properly?
Je, naona vizuri?
The Bible said all the strong animals,
Na Biblia inasema wanyama wote hodari, wanyama wote wenye afya wakaanza kuzaa.
all the healthy animals started producing. They were spotted, they were marked, or they were streaked.
Walikuwa na majano, walikuwa na mawa, na walikuwa na majano.
And before no time,
Na kabla ya kugundua
90% of the flock.
sehemu 90.
Maligo lebazada.
Hallelujah.
Where is that Laban?
Ako wapi huyo Labani?
I'm asking, where is that Laban?
Labani yako wapi?
Where is that Laban who has denied your wages for 10 times?
Labani yako ambaye amekunyima mshahara mara 10.
God is coming.
Mungu anakuja.
I said God is coming.
Mungu aja.
You not end 2019 with a minus. You not end 2019 with tears.
Yes.
You not end 2019 with regret.
Yes. Yes.
May God fulfill every desire of your heart according to his word.
Yes. Yes.
Receive that grace and shout, yeah.
Yes.
Laban started asking, what am I seeing?
Labani akaanza kuuliza, naona nini?
His eyes, his countenance began to change.
Macho yake na uso wake ukaanza kubadilika.
When God started blessing you, those who have been clapping their hands near you,
Wakati Mungu ataanza kukubariki, wale wamekuwa wakipiga makofi katikati yako watatengeneza nia ingine mbovu.
they will develop some attitude. But I can assure you, whether they like it or not, metho jakiura jategiragia ng'ombe inywa roje.
Lakini nakupa hakikisho, wapende wasipende, hey, une fire, fire, fire!
Shout fire! Shout fire! Shout fire!
They will see you blessed.
Wataona umebarikiwa.
They will see you lifted. They will hear you testify.
Yes. Yes.
They will see you elevated.
Yes.
Receive that grace and shout, yes.
Yes.
Laban started changing his attitude towards Jacob started changing.
Labani akaanza kubadilika. Nia yake kupitia kwa Yakobo ikabadilika.
And Jacob discovered
Na Yakobo akagundua
akufukuzaye.
akufukuzae,
Ongea na mwenzako mwambie akufukuzaye.
akufukuzaye hakwambii toka.
Akwambii toka. Utaona amechange. Amebadilika badilika. Mwambie mwenzako ninakucheck.
Ninakucheck.
Hallelujah. You are now celebrating, but when God starts elevating you, muangalie uone kama ni yule yule.
Hallelujah. Yes. Yes.
Mwambie mwenzako, I invite you to be my witness.
I invite you to be my witness.
The year 2020 is my appointed year.
The year 2020 is my appointed year.
I will shine like a star in the name of Jesus.
I will shine like that star in the name of Jesus.
Shout yes.
Yes.
Jacob akaangalia akaona hapa. Hey, mambo imefanya nini?
Yes, sir. Yamebadilika.
Imebadilika. And remember that flock of Jacob is multiplying in somebody's household.
Imebadilika. Nakumbuka hiyo mifugo ya Yakobo inaongezeka katika boma ya mtu.
Mungu atakupatia utajiri kwa maeneo ya maadui wako.
Yes.
You will live as if the devil does not exist. I said you prosper as if the devil does not exist.
Yes.
Do I have a witness in the house?
Yes.
Shout yes.
Yes. Yes.
He is multiplying his wealth
Anajumulisha mali yake
in the household, in the compound of a man who has changed his wages 10 times.
katika boma, katika ua ya mtu amebadilisha mshahara wake mara 10.
Mungu anakuja. I said my God is coming.
Mungu anakuja.
I announce your God is coming.
Yes.
He is on the way to settle the accounts. He will give you what is in due you.
Yes. Yes.
He shall supply for all your needs according to his riches in glory, which is in Christ Jesus.
Yes. Yes.
Shout fire.
Yes. Fire.
One night,
Usiku moja.
jioni moja, Jacob akaitiza get together, fellowship with his women and his children.
Yes sir.
Akawaambia, hapa naona kumeharibika. Sijui vijana wanasema kumedhuka. Hapa naona siangaliwi vizuri tena. Mambo si mazuri hapa.
Yes sir.
Huyu mzee aniangalii vizuri. Lea akasema ni kweli, nimeona daddy siku hizi anakuangalia vibaya. Hata ndugu zako. Lecho akasema ni kweli. Ukikaa hapa hawa watu tunawajua, watakuangamiza.
Kabisa. Yes sir. Yes sir.
So he told them we must escape. We must go. Because he told them let me go.
Lazima tuondoke. Maana alimwambia niondoke.
And the guy refused.
Na jamaa akakataa.
He has worked for 6 years more. Now it is 20. And we are entering the year 2020. He told them we must leave the compound of Laban.
Yes.
I said we must leave the compound of Laban.
Yes. Raba.
Malika Bazatalash.
Rakarabosha.
He told them prepare the children.
Akamwambia andaeni watoto
And he prepared the servants.
na muandae watumishi.
And when Laban was asleep,
Na wakati Labani alikuwa amelala pamoja na wanawe, akaamusha wake wake
together with his sons, he woke his wives with their men and men servants and everybody,
pamoja na wajakazi wote na watu wote wa mifugo.
and all his increasing men. And he told them, go to the sheds, release all my animals.
Akawaambia, enendeni, achilieni mifugo wangu wote, hiyo ni mshahara wangu, wacha tuende.
That is my wages. Let us go. When they woke up in the morning,
Walipoamka asubuhi,
they discovered
wakagundua
wameenda.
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 Ibaretere,
Mwambie mwenzako tumehama.
tumehama.
Umeshawahi enda kuanduka ukute wameandika tumehama. People will come to look for you where they left you in 2019.
Yes.
Hey!
Hey!
Who is in the house of God this afternoon?
Yes.
They shall come looking for you where they left you.
Yes. Yeah.
They shall meet a signage.
Yeah.
Tumehama. We are Moved.
Tumehama. We have moved.
We have moved.
Yes.
We have moved.
Yes.
We have moved.
Yes.
We have moved.
Moved.
I don't know who is moving.
Sielewi ni nani.
Are you ready to move?
Uko tayari?
Are you ready to leave the camp of oppression?
Yes.
Are you ready to leave the camp of sickness?
Yes.
Are you ready to leave the camp of less than enough?
Yes.
It is your time to move.
Yes.
It is your time to break out.
Yes.
It is your time to relocate.
Yes.
Laban, our time is over.
Laban, Wakati umeisha.
Our time is over.
Wakati umeisha.
We are packing our bags and we are escaping.
Tunapaka Tunaondoka.
We are checking out.
Tunaondoka.
We are going out.
Tunaondoka.
We can't stay here any other year.
Hatuwezi kaa Mwaka mwingine.
20 years are enough.
Miaka 20 Miaka 20 Miaka 20 Miaka 20 Miaka 20 Naondoka.
20 years are enough. 20 years are enough. 20 years are enough. 20 years are enough. I move. I move.
Naondoka.
I move.
Naondoka.
I gather my people.
Nachukua watu wangu.
I gather my livestock.
Naondoka.
I gather my bags. I pack my luggage.
Nakusanya vitu vyangu. Ninakusanya Naondoka.
I am moving. I am moving.
Naondoka.
I am moving.
Naondoka.
I am moving.
Naondoka.
I am moving.
Naondoka.
I cannot remain at the same spot forever.
Siwezi bakia katika mahali Miaka yote.
It is my time.
Ni wakati wangu.
It is my moment.
Ni muda wangu.
It is my hour.
Ni muda wangu.
Ninahama.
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 Laban.
Labani.
Let me go.
Wacha niende.
20 years are enough.
Miaka 20 tosha.
20 years are enough.
Miaka 20 tosha.
20 years are enough.
Miaka 20 tosha.
Laban.
Labani.
Let me go.
Wacha niende.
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 I need to work for my family.
Nataka kufanya kazi kwa jamii yangu.
I need to labor for my children.
Nataka nifanye kazi kwa watoto wangu.
I need to build my house.
Nataka nijenge nyumba yangu.
I need to start my business.
Nianze biashara.
I need to move forward.
Nisonge mbele.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Enough is enough.
Imetosha.
I cannot remain the same again.
Siwezi kaa vile.
I cannot remain the same again.
Siwezi baki vile.
I am moving out.
Ninaondoka.
I am moving out.
Ninaondoka.
I am moving out.
Ninaondoka.
Shout yes.
Yes.
Shout yes.
Yes.
Shout yes.
Yes.
Laban.
Labani.
Enough is enough.
Ninaondoka.
Enough is enough.
Imetosha.
Enough is enough.
Imetosha.
Enough is enough.
Imetosha.
20 years are enough.
Miaka 20 Miaka 20 Siwezi kaa tena pale.
20 years are enough. I can no longer remain here. My time is over.
Wakati wangu umeisha.
My time is over.
Wakati wangu umeisha.
My people, let us go.
Watu wangu, wacha tuende.
House of Praise, let us go.
Oh, nyumba ya huduma. Wacha tuende.
House of Favor, let us go.
House of Favor. Let us go.
House of Breakthrough, let us go.
The house of breakthrough. Let us go.
Enough is enough.
Imetosha. Imetosha.
We are stepping into 2020 by power, by grace.
Tunasonga mwaka kwa nguvu, Kwa neema.
Laban, 20 years are enough.
Labani, Miaka 20 Miaka 20 Miaka 20 Miaka 20 Wacha niende.
20 years are enough. 20 years are enough. 20 years are enough. Let me go. Let me go.
Wacha niende.
Let me go.
Wacha niende.
Shout yes.
Yes.
Shout yes.
Yes.
Shout yes.
Yes.
Shout yes.
Yes.
Let me go.
Wacha niende.
Let me go.
Wacha niende.
The man became exceedingly prosperous and had large flocks, female and male servants, and camels and donkeys.
Na yule mtu akafanikiwa kupita kiwango na akawa na mifugo kubwa, wa kike na wa kiume, watumishi na ngamia Na punda.
Maliko Boza.
Rakarabosha.
Ninahama.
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 Angodhama.
Tell your neighbor ninahama.
Ninahama.
Mwire nkuthama.
Ngothama.
Mwire ngwita.
Weta.
Nimeenda.
Nimeenda.
I am going.
Ninaenda.
20 years are enough.
Miaka 20 Imetosha.
20 years are enough.
Miaka 20 Imetosha.
When Laban woke up,
Wakati Labani aliamka,
he started looking for Jacob.
Akaanza kumtafuta Yakobo, Hayuko.
He is nowhere. He went to look for Leah.
Akaenda kutafuta Rakeli.
Leah and her children had gone.
Lea pamoja na watoto wake Walikuwa wameenda.
He went to the house of Rachel.
Akaenda kwa nyumba ya Rakeli.
Rachel and her children were nowhere.
Rakeli na watoto wake Hawakuweko.
He went to the camp of his servants.
Akaenda kwa kambi ya watumishi wote wa Yakobo Hawakuweko.
And all the servants of Jacob, they are nowhere. As we step to 2020, we are leaving nobody behind.
Tunapoingia mwaka Hatuwachi yeyote.
I said we are leaving nobody behind.
Yes.
We are leaving nobody behind.
Yes.
We are going to a better place.
Yes.
We are going to a new dispensation.
Yes.
We are going to a new level.
Yes.
Shout yes.
Yes.
Shout yes.
Yes.
Shout yes.
Yes.
Go to three people and tell them, Laban, let me go.
Labani, Let me go.
Tell them, Laban, let me go.
Laban, Let me go.
Talk to somebody with bad eyes.
Ongea na mtu.
Tell them, let me go.
Let me go.
Enough is enough.
Imetosha.
Enough is enough.
Imetosha, imetosha.
Enough is enough.
Imetosha, imetosha.
I am going to a better place.
Ninaenda kwa mahali papya.
I am going.
Ninaenda.
Hey!